Kila mtu ana muhimu wake. Wale ambao tumepewa dhamana ya kuwa kiongozi, ya kuwa viongozi mahali popote pale, tuwapende watu wetu na tuwaheshimu. Amini usiamini, sifa unayoipokea ni kwa sababu ya hawa wa chini. Siku wakiamua kukuasi ndio utaelewa kwamba kumbe wewe sio chochote. Ni sawa na mwili wa binadamu. Huwezi ukasema mikono ina muhimu kuliko miguu, wala macho yana muhimu kuliko masikio, wala tumbo lina muhimu kuliko kichwa. Kila kitu kina umuhimu wake wakati wake, si ndio? Watu wa chini tuwaheshimu viongozi wetu kwa sababu wamepewa hizo nafasi kwa muda huo. Jifunze kutoka kwao. Mwalimu wa kawaida mheshimu mwalimu mkuu, kwa sababu you never know, baada ya siku mbili wewe ndio uko pale juu. Sasa kama ulikuwa na beza na unatukana, hauheshimu, utafanyiwa hayo hayo, kwa sababu what goes around comes around. Usimtendee mtu kitu ambacho wewe mwenyewe hupendi kutendewa. Viongozi, nafasi tulizopewa ni dhamana. Leo unayo, kesho huna. Ukimdharau mtu fulani, kesho ndo anakuja kukalia kiti chako. Sipendi sana kurudia ile story ya Bujiku Sakila, na ile sio story, ni facts, yalitokea kweli kweli, na kuna mifano mingi sana ya hiyo. Kila mtu kwenye sehemu yake atimize wajibu wake. Kiongozi kama unatuongoza sisi kama mheshimiwa diwani, timiza wajibu wako. Mwenyekiti wa kijiji, timiza wajibu wako. Mwananchi unayeongozwa, timiza wajibu wako. Ukiambiwa leo kuna kutengeneza barabara, amka asubuhi na jembe na panga, twende tukatengeneza barabara. Baada ya muda mfupi utaona mambo yanaenda mbele automatic. Jamani, CCM kwa kipindi hiki mimi nawapa mitano tena.
Asante.
Jamani, siko kwenye kampeni. Siko kwenye kampeni. Lakini mnaupiga mwingi.